Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kweli katika kipindi cha dua maalumu kabisa ya mama yetu katika ardhi hii ya Dar es Salaam, na lengo kubwa ya dua hii ni kufanya kuweza kumuondoshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuondoshea maradhi, lakini pia na balaa ambayo ameikumba nyumba yake, ili aweze kupata amani, utulivu na furaha, lakini pia yani familia iweze kuwa katika hali ya mapenzi, kusikilizana, lakini pia na kuhurumiana kwa ujumla wake, ili kheri nyingi ziweze kupatikana. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde ili aende akajua ni kwa namna gani, ni dua gani ambayo kwa itamfaa zaidi ndugu yetu huyu, mama yetu huyu, ili lau kama itafanyika basi mabalaa ambayo yanayomzonga, maradhi yanayomzonga yaweze kumwepuka, yaweze kumuondoka, ili aweze kuwa katika afya iliyokuwa bora kabisa, lakini pia amani katika nyumba yake ipatikane, utulivu, mapenzi na masikilizano yaweze kushamiri katika nyumba hiyo. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua yanayojiri ndani ya dua yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa ni kukuletea dua maalum ya mama yetu huyu ambaye yupo katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia amezongwa na maradhi, amezongwa na mabalaa ya aina mbalimbali yaliyopelekea kuondosha furaha katika nyumba, lakini pia amani, utulivu, masikilizano pia yamepungua kwa hali ya juu sana sana. Takiwa tukafanyike dua ambayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala italeta utulivu, masikilizano, maelewano, mabalaa yaliyo katika nyumba yaweze kuondoka, lakini pia na afya yake iweze kuimarika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kuifanya dua ya mama yetu huyu ambaye yupo hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia kubwa yeye yanamzonga maradhi, lakini pia na mabalaa yasiyoisha yanaiandama sana nyumba yake.
Yallah. Salam sah. Sah.
Imepelekea mabalaa hayo kuondosha furaha, lakini pia mapenzi, utulivu, masikilizano yameondoka, hivyo hata nafsi yake imekosa amani.
Sah.
Sasa ni dua gani ambayo kwake ni dua maalumu kwa ajili yake, lakini pia namna gani lau kama itafanyika inaweza kuondosha mashaka, maradhi, lakini pia na balaa aliyokuwa nayo, kwa utaratibu gani na vipi itakwenda kuwa?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kila hatua zetu dua.
Yallah.
Na mama yetu huyu ambaye aliye katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini kadhalika akiwa katika sehemu inayoitwa Sala Sala, inshallah akiwa hapo, sisi hapa tulipo tunanyanyua mikono kusema na Allah, kumwambia ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, mama yetu huyu ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiusalama na sababu za kimaarifa, ya Rabbi, huyu mama yetu ana matatizo.
Miongoni mwa matatizo yake ni maradhi, lakini ana mabalaa mengi sana yamemsibu, na hakuna yoyote anayeweza kuponya maradhi na kuondosha mabalaa ila ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba Mola wetu kwa niaba yake, ya Rabbi, muondolee athari na mashakili hayo kwa hurma na utukufu wako ya Allah tabaraka wa taala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, dua maalumu ambayo ni mujarrab, jurriba miraran wasah, kwa ajili ya mama yetu huyu ni duaul basmala.
Ya Allah. Wasa.
Hii dua ndiyo mujarrab kwa ajili ya mama yetu huyu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee maradhi, amuondoshee mabalaa, amuondoshee mazonge katika nyumba yake, ajalie mapenzi baina yake na mumewe, lakini aondoshe mitafaruku ya hapa na pale kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ni dua basmala ambayo ndio ina password maalum kwa ajili ya mama yetu huyu insha Allah biidhnillah, kwa ajili ya kuponya maradhi, kuondoa mabalaa, kujalia mahaba baina yake na mumewe, lakini kadhalika vile vile kuondoa mitafaruku ya hapa na pale.
Ya Allah.
Kheri iweze kutawala, neema, baraka, utulivu na faraja iweze kutawala katika nyumba hiyo na katika mwili wake biidhnillahi ilkarim.
Alkarim. Naam, bila shaka kwa yametufuatilia mama yetu ambaye katika ardhi ya Dar es Salaam maeneo ya Salasala. Kumbuka hii ni dua maalumu kwa ajili yako na lengo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee maradhi ambayo yamekuwa akiutenza mwili wako, lakini pia kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea mabalaa na mazonge ya aina mbalimbali ambayo yameitawala katika nyumba yako, uweze kubaki ukiwa na utulivu, amani, masikilizano, mapenzi, lakini pia mambo yote ambayo yanaweza kuleta matafaruku au migongano au mikwaruzano yaweze kuondoka ili amani iweze kutawala mahala hapo. Lakini pia bila kusahau kuna watu wengine pia na wao wana mashaka mfano wa haya ya mama yetu huyu. Lakini pia mahala popote ulipo pia unaweza pia fursa ya mlango haujafungwa kuishia kwa mama yetu huyu tu, lakini isipokuwa pia na kwako wewe bado mlango uko wazi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo ili kwa taratibu namna gani nawe unaweza ukafanyiwa dua maalum kabisa kwa ajili yako, kwa sababu hii dua leo ni kwa ajili, ni maalum kwa ajili ya mama yetu huyu ambaye yupo katika eneo la Salasala. Lakini wewe pia hapo ulipo utafanyiwa taratibu zako kwa maeneo ya hapo ulipo, itapatikana password yako kwa mahala hapo ulipo na utaweza nawe kufanya katika hali iliyokuwa nzuri. Vipi unaweza kupata taratibu? Kutupigia simu kwa WhatsApp, piga simu ya kawaida, toa message kwa WhatsApp, message ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa na kupewa mwongozo uliokuwa bora namna gani unaweza kufikia katika yale yaliyokuwa mengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
محمد وسلم
اللهم زده شرفا وكرما ومحبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله
إلا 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 الله.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن شاء Allah tuweke nia, tuseme na Allah.
Ya Rabbi, tunanuia kusoma dua hii katika saa hii na siku hii ya leo kwa ajili ya mja wako huyu ambaye jina lake tunalihifadhi aliyo katika ardhi ya Salasala, Dar es Salaam. Ya Rabbi, tunakuomba mnusuru mja wako kutokana na kila aina ya maradhi. Ya Rabbi, tunakuomba muondolee mabalaa. Ya Rabbi, tunakuomba jalia mwafaka uliokuwa bora baina yake na mumewe. Ya Rabbi, ondosha athari na mashakili katika nyumba yake. Ya Rabbi, tunakuomba ondosha mauzauza katika nyumba yake kwa uwezo wako na nguvu zako na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, ya Rabbi, tunakuomba baada ya kuchomoza jua, tunaomba tujibu kabla jua halijazama. Innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara.
Allahu Rabbul ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbul ula akrimna binuril
ijaba. Ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara.
Allahu Rabbul ula akrimna binuril ijaba.
Allah Allahu Rabbul ula
akrimna binuril ijaba.
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. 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 Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu Rabbul
ula akrimna ijaba.
binuril
Allahu Rabbul ula akrimna ijaba.
binuril
Ya man ala faqahara, ya man malaka faqadara. Allahu Rabbul ula akrimna
binuril ijaba.
Allah Allahu Rabbul ula
akrimna binuril ijaba.
شرعت بتوحيد الإله مبسملا.
آمين.
سأختم بالذكر الحميد مجملا.
آمين.
ببسم الله أدعوك يا منزلا.
آمين.
القرآن وبسم الله مفضلا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
أربع كلمات الله التي أنزلت أدعوك بها الله رب ذي العلا.
آمين. آمين.
و19 حروف بسم الله. أول دعاء بسم الله تقبلا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة. من علا فقهرا، يا من ملك فقدر. الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
فتحت دعائي ببسم الله أولا.
آمين.
بسم الله اقبل ربي بالقبول.
آمين.
بسم الله ربي أجب توسلي.
آمين.
الرحمن الرحيم عليك أتوكل.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
توكلت ببسم الله توكلا، وفوضت أمري إليك مبسملا، وفتحت ببسم الله جميع أقفالنا، وكلما ثقل علينا تحللا.
آمين. آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
بسم الله رزقي يا رزاق تسهلا.
آمين.
الرحمن نور يا نور تشاعلا.
آمين.
الرحيم حاجات منك تفاعلا. بعشر حروف بسم الله تبسملا.
الله
رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا إجابة.
بنور الإجابة.
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله
رب العلا أكرمنا إجابة.
بنور
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
بسر حروف بسم الله أسأل، ما نويت في قلب ربي أقول.
آمين. آمين.
بسم الله الرحمن يا ذا الجلال، يا رحيم ارحم عبدك وتقبلا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
إجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
بالباء بسم الله بركة أسأل، وبالسين بسم الله سلامة أسأل، وبالميم يا مالك الملك أتوكل، وبالألف ألف قلوب الخلق تخللا.
آمين. آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا إجابة.
بنور الإجابة.
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله
رب العلا أكرمنا الله الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة. بنور الإجابة.
وباللام الله في بسم الله أجلل، والهاء هدى الله يا ذا الجلال، جملنا بالراء الرحمن يا الرحيم ارحم عبدا هذا مزللا.
آمين. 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 الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
أكرمنا إجابة.
الله
الله رب العلا أكرمنا إجابة يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر.
أكرمنا بنور الإجابة. الله
الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا الله
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
أجب دعاء كل من بسملا، وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا، وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
آمين. آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
أكرمنا الله الله رب العلا أكرمنا إجابة يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله أكرمنا بنور الإجابة. الله
الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا بنور الإجابة.
أجب دعاء كل من بسملا، وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
آمين. آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا، وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
أكرمنا الله الله رب العلا أكرمنا إجابة يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا بنور أجب دعاء كل من بسملا، وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
أكرمنا بنور الإجابة. آمين. آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا، وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
علا أكرمنا الله الله رب العلا أكرمنا إجابة يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا
أكرمنا بنور
إجابة يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا الإجابة.
بنور
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba jalia kila la kheri.
آمين.
Ya Rabbi, tunakuomba mnusuru mama yetu huyu kutokana na kila shari ya kila mwenye shari, shari zinazopita usiku au mchana, shari zinazopita katika nuru au katika giza, ya shari zinazopita Katika asubuhi au jioni.
آمين. آمين. آمين.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Rabbi, tunakuomba muondolee mabalaa. Ya Rabbi, tunakuomba muondolee maradhi. Ya Rabbi, tunakuomba jaalia muwafaka na masikilizano mazuri katika nyumba yake. Ya Rabbi, tunakuomba muondolee mauzauza katika nyumba yake. Innaka ala kulli shay'in qadir ya rabbal alamin. Nasaluka Allahumma masail al-arifin wajib da'watina bila raddin wala diddin wala niddin innaka la tukhlifu al-mi'ad. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insha Allah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa jambo la msingi ni kuwa na yakini madhubuti na imani thabiti ya kwamba tumesema na Allah, bila shaka yeye ndio mwenye kutoa majibu, hasa pale ambapo anapotaka. Insha Allah sisi tunaamini kwa dua yetu hii Mola atatujibu insha Allah kwa huruma na utukufu wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.